Vizuri sana kwa mwanamke ambaye pia anajielewa. Of course pia kama ulivyosema kuna baadhi yao pia ni role model wao. Kabla tujaendelea zaidi, unasumbuliwa sasa hivi na wanaume?
Yeah, I think hiyo imekuwa since way before.
Too much.
Yeah.
No, yani na maana kwamba imekuwa too much. Unajua kuna ile wengine wanaume no, mtu anasema naomba namba Nana Dolls namuelewaga mimi udem labda nataka niishi naye, unajua zile. Unapata challenge kiasi gani?
Of course kama I feel like wanaume wananielewa sana kuliko wanawake. Kwa sababu mimi most of my interviews wanaume hata wakija DM wanakuja kuniambia kwamba wewe ni mwanamke smart sana, wanawake wengi inabidi wakusikilize unachokiongea. Mara nyingi sana huwa unaongea vitu vingi na vya maana, lakini I don't understand why hawavichukui vile, wanajaribu kutengeneza vitu vingine vya kuchukua, but you are very smart. Wewe ni mwanamke, wewe ni ndoto ya kila mwanaume. So of course inanipa faraja, I'm like okay, kumbe sio kwamba nafanya kitu kibaya, no. So of course kusumbuliwa kupo. Mi naamini wanawake wote duniani ni wazuri. Sidhani kama yani tunasumbuliwa. DM zimeongezeka sana and it's crazy. Unaona watu wanakuweka kwenye position ya kama mdangaji, lakini bado wanaume wanakutaka. Kwa hiyo unajiuliza, hawa wanaume wa sasa hivi. Hapa watu wa kila siku unaitwa mdangaji, lakini wao ndo DM hawakomi. Mtu anakwambia nataka nikuoe, nataka nikuoe, nataka nifanye maisha na wewe, nataka nakupenda. Mimi sijai kupata DM ambayo mtu inasema labda nataka tu nikae na wewe siku mbili tatu. No, no, no. Most of the people ambao I think wanani approach wananiambia kabisa, wewe ni mwanamke unaweza kufanya maisha na mwanaume. Yeah.
Sawa. Twende kwenye maendeleo ambayo pia umeyaonyesha. Kwa maana kwamba maendeleo kwa Nana Dolls yametokana na mwanaume ambaye uko naye sasa hivi, si ndio?
Yeah, yes.
Okay. Ni mwanaume ambaye labda pengine mmekaa naye kwenye mahusiano kiasi gani mpaka ikafikia ghafla tu akuzawadie zawadi ya gari?
Yeah. I feel wewe you know my story better, eh? Sema mimi nakupenda sana kwa nini Roger? Wewe ni mwanaume mwenye kifua. Na mimi mambo yangu ambayo nimekusimulia wewe ambayo tumeongea off camera, ingekuwa wewe ni mtu wa kuongea ningeshayakuta huko hadharani mengi sana zamani. Lakini I'm glad wewe situation zangu nyingi huwa nakuelezea kiini kiundani. So I feel like wewe unanielewa sana.
By the way, si washikaji tunapigiana sana simu.
Yeah, sana, yeah, tunaongea sana na nakumbuka kipindi na stress nilikuwa naongea sana na wewe, unani calm down, yeah.
Yeah, nakumbuka, yeah.
So wewe you understand me better kwa sababu unajuaga sana kiini cha matatizo. Anyway, mi sitaki kumwongelea sana mwanaume ambaye niko naye sasa hivi kwa sababu juzi kati rafiki yangu Nandy nakumbuka aliniambia, aha, we ukomi wewe, mwanaume umeshaanza kumfanyia media tour. We ukomi Nana. So I'm like, mimi I'm just like that. I'm an open book. Lakini sitaki ionekane kama namfanyia media tour sana kwa sababu pia sio mtu wa mitandao and I don't want vitu ambavyo vilitokea nyuma. Inabidi at some point nijifunze kutokana na makosa. So as my friend Roger, naomba sana tusimuongelee sana mtu ambaye niko kwenye mahusiano naye sasa hivi, kwa sababu unajua mambo yataanza tena kuwa mengi. Ni nani anafanya nini, kwa nini? So kwa kifupi tu ni kwamba niliumizwa kwenye mahusiano, wewe ni shahidi, nililia, nilikonda, nilipata depression kidogo nife, nilifika sehemu nikasema Mungu wangu, Mungu kwa nini napitia haya yote? Lakini naamini if you're a really good person, we kama ni mtu mwema, Mungu atakuletea tu watu wema. So that's all I can say for now. Kwamba nashukuru tu Mungu ameniletea mtu mwema, and kama Mungu amepanga niwe tu uwe naye, yani kama Mungu ndo amepanga kwamba huyu ndo mtu wangu, basi atakuwa mtu wangu. Lakini kama Mungu hajapanga, pia hili litakuwa ni fundisho lingine. Unajua watu tunajifunza. So just to cut the long story short, naomba nisimuongelee sana. I don't wanna go deep into kumuelezea sana, si na nini na nini, hapana. He's just a very good person. Tumekutana, mahusiano yetu yana mwezi sijui sasa hivi miezi miwili, and sijui kwa nini aliamua tu kunipa zawadi ya gari, and sikumuomba, sikumlazimisha, ni aliamua tu mwenyewe kwamba you know what. And hata yeye nakumbuka aliniambia, kwa nini unataka kupost gari nilivyoletewa tu ilikuwa kwa nini una post? Usiposti, it's your car. Watu tu watakuona nayo of course, lakini unajua moja ya kitu kinachowafanya wasanii wakue, I think it's showbiz, eh?
For real, yeah.
It's the showbiz ya kwamba at some point inabidi ukae midomoni, you have to be relevant.
Yeah.
The way unakuwa relevant, the more you get followers, the more you get yeah, talk, yeah, so ikishakuwa vile, unajua sometimes mtu anaweza kuona wewe unapenda sana kiki, unapenda kuongelewa, lakini unavyokuwa unaongelewa, kuna watu mi siamini kwamba ndo wanajulikana Tanzania nzima sana, no.
By the way, ilikuwa ni story talk of the town ile baada ya kupost.
Kuna sehemu watu hawanijui. Kwa kuna baadhi ya watu pia wamenijua kutokana na ile clip kwa sababu ilisambaa sana. Kuna baadhi ya watu wameforwardiana watu karibia 3,000 ile gari nilivyoipost. Watu wanavyoforwardiana nini, you get more followers. And for me, more followers, more money.
Okay.
Mimi I make money through social medias. So I have to be present on social medias. People should understand that. Mimi Nana Dolls, biashara yangu kuu ni social media. I'm an influencer. I work with so many brands ambazo they pay me money kwa ajili ya ku promote biashara zao. Moja ya sababu inakufanya upromote biashara za watu na ziende ni watu ambao wako wapi kwenye social media. Mi sio mtu wa kwenda nyumba to nyumba kutangaza products za watu. Natumia social media. So my life is in the social media. So I have to post kwa sababu that's what gives me money. I make money through social media. Kwa hiyo kuongelewa sio kitu kibaya. Inabidi niongelewe ili niwe present, ili nipate followers, ili niweze kupata wale followers kuwabadilisha kwenye familia ambayo inaweza kunisupport mimi kupatronize biashara za watu. So mi kuongelewa ni part of maisha yangu, and sasa hivi tu I have to accept kwamba mi nitaongelewaga tu milele. Nikifanya jambo jema, nikifanya jambo baya, kwa sababu kununuliwa gari sio jambo baya, ni jambo jema. Ilibidi tu mtu akwambie hongera sana, umenunua, umenunuliwa, umefanya nini, as long as it's yours na umeipata na ni kitu cha maendeleo, people should congratulate you kwamba hongera sana. Sawa, utatuambia tu njia gani umefikiria kupata, lakini sio kuanza kutengeneza fake scenarios. Nachukia sana sasa hivi watu wanajaribu kuweka scenarios za kunitoa kwenye focus ya kwamba mimi I'm very hardworking. Mimi nafanya kazi sana, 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 sana. And kwa watu naofanya nao kazi, watu wangu wa karibu wanajua kwamba mimi like I am this hardworking girl. And ukiangalia even my social medias, asilimia let's say 80 ya social media zangu mi naposti kazi zangu. 20% tu ndo naposti my personal life. Nitaposti nimesafiri, nitaposti labda leo niko nafanya shopping, ama leo niko na watoto wangu, leo niko na familia yangu, 20%. Lakini 80% ukiingia kwenye Instagram yangu, cha kwanza utakutana na this hardworking girl ambaye anafanya kazi na watu wengi tofauti tofauti. So watu wanajaribu kuibadilisha hiyo ya kwamba you're hardworking, 80% unafanya kazi, 20 ndo personal life. Wanajaribu kuweka 80% kwenye personal life, afu ya 20% ndogo ndo wanakuwekea kwenye kazi, of which that's not okay. Yeah.
Speaking about, by the way, umesema hutaki sana kumzungumzia mwanaume ambaye uko naye sasa hivi.
Yeah.
Natamani kufahamu ni Mtanzania ama
No, ni Mwarabu.
Mwarabu?
Ni mweupe pe. Yeah, let me show you. Ni Mwarabu.
Sio mbaya nikimwona shemeji yangu. Sasa hii ni mimi na wewe, si ndio?
Yeah, hii ni mimi na yeye. Hii sasa hatuwezi tena, watamtafuta mkaka watu tena wakaanza tena
Anza kumsumbua sumbua.
alafu inakuwa sio sawa.
Maana mafisi ni wengi mjini.
No, hata mimi siogopi mafisi. Unajua mtu, you can't keep a man who doesn't want to be kept. You can't. Kama mwanaume hajaamua kutulia na wewe, hata ufanye nini, hawezi kutulia na wewe. Lakini kama mwanaume ameamua tu kuwa na wewe, anakuwa na wewe na inakuwa tu rahisi.
Okay, nice.
Ni Mwarabu.
Huyu sio mume wa mtu kama wanavyosema.
Si unamwona ni mvulana.
Ya kijana kabisa. Mbona kijana lakini sana anaweza kuwa na mke Nana?
Hapana, hana mke. Mimi ndo mkewe. Hajaoa bado. Nasi atanioa mimi.
Okay. Nana bwana.
Akiamua, lakini asipoamua basi tena tutasema alhamdulillah, tuna move.
Na yuko hapa Tanzania?
Yeah, yuko like makazi yake ni Dubai na Tanzania.
Okay. Okay.
So anakaa sana Dubai na Tanzania. Kwa hiyo ni wale Waarabu wa Swahili. Kwa hiyo anajua Kiswahili, ana biashara zake Dubai. Hapa Tanzania ni ana, of course familia yake iko hapa Tanzania. Kwa hiyo anakaa Tanzania, anakaa Dubai, anakaa Tanzania, anakaa Dubai. Yeah, ila ni Mwarabu pure.
Okay. Sawa, hapo hapo baada ya yeye mpenzi wako kununulia gari, Watu waliibuka na maneno mengi sana, mengine oh, Nana anatupostia gari tu lakini kadi hatujaiona, labda pengine amepewa tu gari, lakini pia jamaa labda ikitokea labda ame break up anaweza kabaki na gari yake, kadi ya watu hawajaiona Nana.
Hata kadi ya gari ipo, lakini naweza kusemaje, hata ukiwa na kadi ya gari, mtu akiamua kukunyang'anya gari yake alokupa, anakunyang'anya tu, utafanya nini? Utapeleka hapo kwenye gari sasa hivi?
Kadi iko kwenye gari hapo? Huh?
No, iko kwenye documents zangu nyumbani.
Okay.
Lakini nasemaje?
Lakini copy si unayo kwenye simu?
Sidhani kama nilipiga picha.
Okay.
Ila okay. Unajua nilikaa tu nikasema, why do I have to prove to people kwamba it's my car? It's mine, it's my car. Mimi nimekwambia wewe ni gari yangu. Umekaa, umekaa, umefikiria, unaona kwamba ninabidi nifanye, I have to go an extra mile to prove to you that it's my car. Then that's your problem, it's not mine. Hilo sio tatizo langu. Mimi nimekwambia gari ni ya kwangu. Unajua watu wanaonaga kama wanawajua sana watu kushinda wanavyojijua wao, and at some point wasanii wenzangu ama watu maarufu ambao wako mitandaoni, nawaambia kabisa, you should understand. Watu wasijifanye kukujua kuliko wewe unavyojijua sana. And I feel like I don't have to prove ama I don't have to go an extra mile to prove kwamba ni gari yangu. Kwa sababu mwisho wa siku naweza nikasema ni gari yangu na nikaonyesha na kadi, na vile vile wakasema ni kadi fake, wakasema imetengenezwa. Mtu akiamua kuamini jambo lake anaamini anachokitaka. So mi nasema it's my car, nina kadi ya gari. Lakini pia kama mtu alionipa gari, kama akiamua kuchukua gari lake siwezi kumzuia. Na kadi ambayo ninayo, anaweza tu akaamka asubuhi akaja hapo na nini linaitwa lile, hata akakwambia naomba gari yangu, utang'ang'ania? Utasemaje? Ni gari yangu, ina kadi yangu. Of course ni ya kwako na amekupa, lakini mtu akiamua kuchukua anachukua tu. Hata kadi sio issue. Kwamba na hata siku akininyanyua, Roger, you know me, it's not like I can't buy my own car. Mimi kwa kazi zangu nazozifanya, mimi ni mtu wa focus sana. Naweza nikajipa tu miaka yangu miwili au miaka yangu mitatu, nikasema hii ndani ya miaka mitatu mimi nataka ninunue Range Rover Velar, na nikanunua kwa kazi zangu tu.
Okay.
Ni focus tu kwamba hela ninayopata mimi haitaenda popote zaidi ya kwenye kibubu cha gari. Na naweza. Na I feel like kila mtu anaweza. Ni malengo tu, angalia gari ni shilingi ngapi, milioni 100, 200. Aha, kwa mwaka mimi naingiza shilingi ngapi? Shilingi fulani. Nikisave hii itatosha kweli? Nikifanya hivi itatosha? Inatosha. Au kwa miaka mitatu minne. Miaka yako minne unajinunulia dream car yako. It's not like I can't buy my own car. Sidhani. Mi naweza nikajisave hela zangu nikajipa miaka yangu mitatu na nikanunua Range Rover Velar mpya kwa hela yangu mwenyewe za kazi zangu.
Nana, lakini last time nilifanya interview na wewe ukaniambia dream car yako ilikuwa ni G-Wagon.
Yes, it's still my dream car.
Baby ukumwambia labda mimi nataka G-Wagon?
Nilimwambia by the way, nilimwambia mimi napenda sana G-Wagon.
Akasemaje?
Nikasema anapenda kuniigiliza anavyoongea. Mimi napenda sana G-Wagon. Nikamwambia mimi napenda sana G-Wagon.
Alishindwa labda hakuweza kununua G-Wagon.
Sasa ndio hapo tunaposema huwezi kumforce mtu vitu, it has to come voluntarily. Yaani inabidi mtu tu aamue mwenyewe kufanya kitu. Ndio maana nakwambia wanaume mimi ambao niko nao sio mataira. Sasa ningekuwa nataka G-Wagon na ana uwezo wa kununulia G-Wagon, sina mforce tu, force force, nunua nunua, lakini hawezi kukununulia mtu kama hayuko tayari. Inabidi awe tayari yeye mwenyewe. Na mimi nilimwambia mimi napenda G-Wagon. Kama una uwezo wa kununulia G-Wagon nitafurahi. Anasema mimi napenda G-Wagon. Hivyo. Kwa hiyo kama akiamua mwenyewe kununulia nitashukuru, lakini asiponinunulia yeye mimi nitanunua G-Wagon. Napenda sana G-Wagon and kibubu changu cha G-Wagon sijakivunja.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo na save hela, ikifika muda nikiona limekuja nitasema inshallah, alhamdulillah. Nikiona halijaja nitanunua mwenyewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.